Tanzania hapa wako nchi za nje. Of course wengi wameweka kambi kule Afrika ya Kusini na wanafanya kazi zao. Nikikutajia orodha hapa utashangaa mbona wasanii wengi hivi sasa hivi wako Afrika Kusini wanafanya kazi zao, wametoka nje ya Tanzania. Na maana Tanzania mazingira hayaruhusu wao kufanya kazi, hatujui, pengine labda tu kubadilisha mazingira, kutafuta ladha tofauti na kadhalika, ndicho ambacho kimepelekea labda wao kuamua kufanya hivyo, sio kesi. Lakini naomba nikupe tu wachache ambao wako Afrika Kusini na pengine inafahamika zaidi. Kuna msanii kama Dogo Janja, kuna msanii kama Young Lunya, huyu ni rapper. Of course kuna wasanii wale Mabantu, umeona wako kule pia Afrika Kusini kwa ajili ya kuhakikisha wanapiga kazi zao. Darasa pia amepiga kambi kule kutengeneza kazi, na hata Nandy alikuwa kule na tuliona akiwa na Darasa location wakifanya kazi. So unaweza ukaona ni kwa namna gani orodha ya wasanii wengi sana wamekwenda Afrika Kusini kwa ajili ya kufanya kazi zao. Nikisalia hapo hapo, star mkubwa pia wa Bongo Flava Diamond Platnumz naye yupo Afrika Kusini anatengeneza kazi zake kule na kwa takriban siku kama ni ya 5 sasa toka amekwenda kule na anafanya kazi zake. Moja kati ya vitu ambavyo alifanya kule ni pamoja na kukamilisha album yake ambayo pengine inaweza katoka mwaka huu, kama itakamilika mambo yatakuwa fresh zaidi. Tumeona amekuwa na session nyingi sana kule akiingia studio kwa sababu aliambatana na producer S2 Keys, so wakaenda kufanya kazi kule, lakini pia na mpiga picha wake Lukamba walikuwa pamoja pia kule kwa ajili ya kufanya kazi na kuhakikisha kwamba project za Diamond Platnumz zinakwenda vizuri kabisa na maisha mengine yaendelee, hasa ya kuwaburudisha watu ama mashabiki kama ambavyo wanapaswa kufanya hivyo. Sasa baada ya Diamond Platnumz pamoja na nyota wengine mbalimbali wa Bongo Flava kuwa Afrika Kusini, naomba ni kutaarifu kuwa pia Harmonize naye amefunga safari kutoka nje ya Tanzania, lakini yeye amekwenda taifa tofauti na hao ambao wamekwenda. Ameamua na yeye bana atinge nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kufanya kazi zake, ikiwemo kukamilisha albamu yake pia ambayo amesema anatarajia pia kutoa mwaka huu. So ameona bwana, mimi wacha, kwa sababu wengine wamekwenda Afrika Kusini, mimi nalipa, lakini si kwa muktadha wa kusema kwamba ndo amefanya kwa ajili ya kulipa ama ametangaza kwamba nalipa, hapana, lakini amefunga tu safari kwa ajili ya kwenda Nigeria kwa ajili ya kukamilisha kazi zake. Na kizuri zaidi ameungana na timu yake ya Konde Music Worldwide, baadhi ya wasanii wake pale akiwemo msanii Ibra, lakini pia bila kumsahau rapper Country Boy ameongozana nao pia kwa ajili ya kwenda kule kwa pamoja kwa ajili ya kwenda nchini Nigeria kwa ajili ya kwenda kufanya kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo amebeba timu yake bwana, akisema bwana, wasanii wangu lazima twende kule kwa sababu nafahamu unapokwenda nje ya taifa lazima kuna kwenda kujifunza, kuna kwenda kupata experience mpya, kuna kwenda kubadilishana mawazo na kuona wengine wanafanya nini na timu nyingine zinafanya nini, ili mradi tu kutengeneza kitu ambacho ni kizuri. So amefanya hivyo, na kama ambavyo nimekujuza kwamba wako nchini Nigeria. Akiwa nchini Nigeria sasa tunaona hapo amekutana na msanii Skales, of course ni miongoni mwa wasanii ambao ni marafiki wa karibu sana wa Harmonize toka kitambo, wameanza kufanya kazi pamoja na wamekuwa na ukaribu kiasi kwamba hata management ya Harmonize huwa inasimamia kazi za Skales kwa upande wa Tanzania. So imekuwa kama mwenyeji wao kule, anawahost, so yuko nao pamoja, wanakula misele hapa na pale. Umeona kama hapo hivi wana furaha sana sana sana, wana share ideas na nini, mambo yanakuwa safi zaidi. So lengo hasa ni kutengeneza mziki. Sasa kabla sijamaliza hapa, naona safari hizi za nje unaonaje zinatija pia kwa msanii hasa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi zake nje? Tumeona kama wasanii hawa ambao tumekwisha kuwaorodhesha hapo nyuma kwamba wamepiga safari kwenda Afrika Kusini, lakini tumeona Harmonize pia ameamua kufunga safari kwenda zake Nigeria.
Hakuna kitu kizuri ama kitu kikubwa kwa msanii kuweza kupanua uwanda ama wigo wa yeye kuweza kufanya kazi. Siku zote msanii anapobaki sehemu moja ama akijifungia sehemu moja, sidhani kama anaweza kukua kiaidia, lakini pia hata kimaono. Hii tunaihusisha hata kwa maisha ya kawaida tu. Kama mtu utakuwa umebaki sehemu moja ile ile kila siku miaka yote, lazima kuna vitu vingi ambavyo utakuwa vinakudumaza, vitu vingi ambavyo vitakuwa vinakufungia wewe kuweza kuona makubwa zaidi ama mengi zaidi ambayo yangeweza kukufungulia njia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo anachokifanya Kondegang ama anachokifanya Harmonize kuweza kuwasafirisha wasanii wake na kwenda kuwapeleka Nigeria ni kitu kikubwa ambacho kila msanii nadhani inampasa aweze kukifanya hicho. Sio kwa ubaya, lakini kwa kujifunza tu, hata kama sio kwa ajili ya kazi. Sometimes unaweza kupata exposure, Unaweza kupata connections, lakini pia unaweza kufungua macho kwamba okay, kumbe na upande huu wenzetu game huwa linaenda kistaili hii, ama ni yani hakuna kitu kipi ambacho utakipata kwa kujifungia. So alichokifanya Harmonize ni kitu kikubwa na kitu kizuri pia, kwa kuwa hata yeye kipindi ambacho bado alikuwa WCB alikuwa anasafirishwa na anapeleka mataifa mengine kama South, tumeona amepelekwa huko Nigeria, ameshapelekwa mara nyingi. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa kwa wasanii lakini pia ni fursa kwa kina Ibra ambao hawakuwahi kutoka hapo kwanza. Kumbuke kwamba hata Country Boy sidhani kama aliwahi kwenda umbali huo kuweza kufika Nigeria. So ni chance kubwa, lakini pia ni fursa kwao, kama wataitumia vizuri basi itaweza kuwafaidisha wao kwa namna moja ama nyingine, lakini pia inaweza kuwapa wao hata kuweza kukuza fan base yao kwa upande ule kule, kama tu watatumia vizuri fursa hiyo. Maana kutoka nje pia unaweza ukaenda kushangaa kule na usipate chochote, lakini kama una akili na unajiongeza pia inaweza ikawa ni mlango wa mafanikio kwao. So ni kitu kizuri, lakini pia ni kitu kikubwa na kinaonyesha kwamba ni kukua kwa msanii. Unajua kila siku ukiwa unajifungia ndani, unaishia kwenye mipaka ile ile, sidhani kama kuna kukua kokote kule. So it's a good deal lakini pia ni chance nzuri kwa wao kuweza kugrow na kuweza kutafuta njia mpya na fan base mpya na kubwa zaidi. So inaweza ikawa ni chance kubwa kwa wao wakina Ibra, lakini pia ni nzuri kwa competition kwa kuwa Konde Gang saizi ni moja kati ya lebo ambazo zinaongelewa sana, na kuna lebo, tukumbuke kwamba kuna lebo nyingi sana Tanzania kama WCB, kuna hizi Next Level, kuna Kings Music, zipo nyingine kama hizi kina Mdee Music. Oh, so lebo zipo nyingi. So kuna utofauti gani kama zote zitakuwa zikibaki Bongo na wanafanya kazi zile zile? Locations pia ni vizuri muda mwingine kuchange kwa ajili ya muonekano wa video, si unajua? So experience ambayo ataipata naona ni nzuri, lakini pia ni fursa kibiashara, kibrand na kila kitu. Kwa hiyo mimi naona ni kitu positive, wa keep up na wasiache hizi mambo, wasibaki tu kujifungia Tanzania. So wataishia tu kwa Kitanzania, na muda mwingine inabidi wao pia waweze kugrow. Ukiangalia wasanii wenzao wa Nigeria wamegrow pia kwa sababu ya kutoboa mipaka, kutoboa borders zile zimewafanya kina Burna Boy, kina Wizkid, kina Davido waweze kung'aa hata mbele kwa kina Mr Eazi pia. So unaona wamechukua huko ma UK, wameshaenda mara nyingi, wamefanya kazi kubwa na wanathaminika kule kwa sababu pia ya kutoboa borders. So ni kitu kikubwa na kitu kizuri, hongera kwao.
Yes, ndivyo hivyo ambavyo kama tumeweza kuliangazia swala hilo la safari ya Harmonize kwenda kule nchini Nigeria, lakini pia na hata wasanii wengine wa Bongo ambao wamekwenda nchini Afrika ya Kusini. Lakini pia hakikisha unakaa na Msasa Online kwa sababu hivi karibuni nitakuletea pia uchambuzi wa hili swala la wasanii hasa wa kutoka hapa Bongo kwenda kwenye nchi za nje hususan Afrika Kusini kwa ajili ya kwenda kufanya kazi kule. Kwa hiyo tutafanya uchambuzi wa kina kabisa kuhakikisha kwamba tunakupatia taarifa ambazo zitakupa kukufahamisha mengi, lakini pia kukujuza ambayo pengine huyajui ama unayajua lakini kuyajua zaidi. Hii ni Msasa Online. Tunachokuomba ni kimoja tu, subscribe ili basi usiweze kupitwa na stories zetu, lakini pia share na like, lakini usisahau pia comment. Asante na endelea kuwa nasi.